Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Karibu mtazamaji wa Dar24, nikukaribisha katika magazeti. Jina langu ni Happiness Kelly, utakuwa nami na nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyotufikia hapa studio kwa siku ya leo, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Dauka Somba. Habari za asubuhi.
Salama, habari ya asubuhi nzuri. Na leo bwana, mvua mvua Dar es Salaam, kila unapopita maeneo mengi, huenda maeneo mengine hayajaguswa na maji ya baraka kutoka mawinguni. Kwa hiyo siku nzuri, lakini pia leo sikukuu yangu.
Birthday yako. Wow.
Sasa mna keki kutoka na futari.
Happy birthday.
Asante.
Miaka mingapi?
Miaka tumwachie Muumba, lakini tarehe 29 mwezi wa 4 miaka 90 hivyo.
Yeah.
Unajua mi wakati nakuja duniani sehemu ya kwanza kukanyaga ilikuwa Muhimbili.
Asante.
Sasa Muhimbili pale kuna mengi sana. Siku nitakwambia kitu kuhusiana na Muhimbili. Unajua zamani ilikuwa inaitwaje pale? Chill.
Happy birthday Dauka Somba, na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Ni siku leo njema kiasi gani, na mvua pia imenyesha katika jiji la Dar es Salaam. Asubuhi leo tumeshikwa mkono na Mlipa. Mlipa ni mfumo unaokuwezesha kutuma ama kupokea pesa ukiwa na simu yako kiganjani mwako, na zuri kutoka Mlipa wamekurahisishia kupitia simu yako ya mkononi. Una uwezo kudownload app ya Mlipa ukafanya miamala yako ya kifedha. Pindi ambapo utafika katika eneo ambalo unahitaji kununua bidhaa, basi unaweza ukatumia Mlipa kufanya miamala yako ya kifedha. Ni rahisi sana. Tembelea katika tovuti yao ambayo ni www.mlipa.co.tz. Utafahamu ni namna gani utaweza kujiunga na mfumo huu rahisi wa kufanya miamala ya kifedha. Instagram pia wanatumia Quick Pay. Dauka, leo itabidi zile zawadi za birthday tukutumie kwa Mlipa.
Ni vizuri kwa sababu makeki keki si hamna. Yaani kwa hiyo ni ile pesa ya keki wewe unanitumia, kama pesa ya vinywaji juice nini soda, Sasa jioni ndo tutaanza kufanya balaa letu.
Jioni sasa. Okay. Asante. Na ndio ambao unanipa nguvu ya kuanza na gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele wameandika sheria ya uhujumu uchumi kufumuliwa. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili Mwananchi. Kivumbi na jasho VETA ni kuna nini huko? Usitopata nakala yako gazeti Mwananchi kufahamu yote yalijitokeza katika kurasa za ndani. Lakini pia Habari Leo ukurasa wa mbele wameandika serikali yaokoa bilioni 640 kushinda kesi. Kamati kuu CCM ya kutana mkutano mkuu wa IVA. Kalemani aagiza maofisa EWURA TBS wakamatwe. Ni kwa sababu zipi? Ni katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili Habari Leo. Usitopata nakala yako kufahamu yote yaliyojitokeza katika kurasa za ndani. Nipashe wao wameandika walioshinda rufani wachapwa viboko. Ni kwa sababu zipi? Utaifahamu katika ukurasa wa 2. Ni kwa amri ya RC aagiza walipe faini ya 300,000. Hii kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 2. Usitopata nakala yako gazeti Nipashe. Uchunguzi mauaji ya Blandina wakamilika. Daktari Feki anaswa akidaiwa kutoa huduma za kibingwa. Ni wapi huko na ni nani? Ni katika gazeti Nipashe. Dauka, katika michezo.
Naam. Katika michezo siku mbili hizi ulikuwa ukisikia ile sakata la mchezaji wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala kudaiwa kutakiwa na wananchi wana Jangwani, nikiwa namaanisha Yanga, na tetesi zilikuwa nyingi sana kwamba mkataba wake unaishia, Yanga anamuhitaji, Yanga anamuhitaji, lakini yeye mwenyewe hakuzungumza chochote. Tulikuwa tukimsikia meneja wake Heri Mzozo ambaye pia anaisimamia timu ya Friends Ranger kwa sasa ipo daraja la pili na maskani yake ni Magomeni Kagera pale mpaka baina ya Kagera na Manzese, lakini uwanja wao ambao wanafanyia mazoezi wa nyumbani, uwanja wa Mwalimu Nyerere upo katika shule ya msingi Mwalimu Nyerere pale Mwembe Chai. Sasa Heri Mzozo wamepita wengi sana pale kwa mikono yake, wakina Shihan Rashid, wakina Machupa, wakina Jabir Azizi Stima, Abubakar Yusuf Shoboi, Simon Msuva, Mohamed Hussein mwenyewe na wachezaji wengine. Tukisema tutaje hapa basi tutamaliza muda wote wa kusoma magazeti. Kwa hiyo alikuwa akisikika akisema kwamba Mpaka sasa bado inaendelea kufanya mazungumzo, lakini pia ikiwa ikisikika kwamba thamani ya Mohamed Hussein ni milioni 100.
Yeah.
Watu wamejikunguta sana, basi hata milioni 75. Hii katika kuhakikisha kwamba anapandisha thamani ya mchezaji wake, lakini pia ni thamani ya mchezaji wa Kitanzania kwa sababu Mohamed Hussein ni Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo tetesi zilikuwa nyingi, watu wakasema bwana ataenda huku aendi, ataenda aendi, wana Msimbazi walikuwa wanataka kuona bwana anabaki. Hata baadhi ya posti za msemaji wao Haji Manara zilikuwa kama ni kumsihi Shabalala aendelee kuitumikia klabu ya Simba, na mwisho wa siku tumeona amesaini mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Lakini pia mbali na Mohamed Hussein, nahodha wao Papa John Bocco pia naye ameongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Simba katika kuhakikisha kwamba wanaendelea sasa zile harakati zao ama kampeni yao ya kuendelea kutetea taji lao la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na kuendelea kufanya vizuri kuna michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Msimbazi hayo. Lakini kwa upande wa Yanga wao wako kule Mbeya na wana mchezo Sumbawanga katika dimba la Nelson Mandela kuna kombe la FA.
Mm.
Wao wanacheza na Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wanafahamika power play, wazee wa soka la nguvu, pira golide, weka mguu na weka kichwa, weka kichwa na weka mguu, baskeli ya miti, wanasemaje, baskeli ya gia kwenye mlima tunasimamia, alafu mpira wa kichwa tunatia mguu.
Yeah. Hapa.
Tuendelee Kedi.
Ah, Dauka na maneno sana. Kwa hiyo Yanga na Tanzania Prison.
Tanzania Prisons, pira gwaride, pira kwata
Yes, sasa sijui itakuwaje kwa Yanga.
kwa wananchi.
Yeah.
Hakuna ntiba zonkiza pale Saido.
Yeah? Ndio sasa.
Kuna Sapong goal machine, akifunga ukikataa anafunga tena, anafunga huyo.
Mm. Asante. Lakini pia Majira ukurasa wa mbele ameandika serikali yaonya ubambikaji wananchi ankara za maji. Dauka, kumekuwa na hii tabia ya wanaotembea katika manyumba kusoma bili za maji. Imeonekana kwamba wanawaongezea wananchi, unakuta labda ni unit kadhaa, yeye anapeleka kule unit tofauti, kwa hela inayotoka ni nyingi kuliko kile ambacho mwananchi
Anapeleka pesa inaenda kabisa katika mamlaka husika au anachikichia.
Yes. Yani sasa hapa kwa mujibu wa waziri wa maji Juma Aweso ni kwamba ankara ni kubwa kuliko matumizi ya maji ambayo wananchi wanayatumia.
Jumaa Aweso kwa ametoa rai.
So
Na maji ni muhimu siku zote. Mtu akikwambia hapa kama maji usipooga utakunywa, usipokunywa utaoga, utaosha vyombo, utafulia, utafanyaje?
yeah.
Kwa hiyo si kitu kizuri kama ni kweli kwa anafanyika hivyo, si kitu kizuri kwa sababu maji ni bidhaa muhimu sana.
Yes. Mm.
Yaani maji anakunywa mtu wa tabaka lolote, la chini, maskini, ya kati, tajiri, yanatumika kwa mtu yote.
Yes.
Kwa hiyo unapoongeza malipo ama ankara kwa yule mtumiaji wakati si sawa, unamuumiza kwa sababu akishindwa kulipa utamkatia, na ukimkatia na kwa mtihani.
Mm. Utamkatia maji, na ukimkatia maji hatapata huduma ya maji.
Na maji yanaumiza, hata ujaze madumu na vijiko vyote, lakini kesho tu utaenda tena kuchota maji.
Yeah.
Mimi kuna kipindi wakati nilipokuwa nakaa zamani huko kidogo maji yalikuwa shida.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uamke alfajiri kama unaenda kuswali swala ya asubuhi.
Saa 11
Unaenda tena, sio unaenda kuchota maji, unaweka boya. So boya la kuogelea baharini, dumu bovu lile unaweka. Sasa kuna mtu aliweka boya, nafasi ya kuna mtu aliweka boya akalitoa, bwana timbwili lilotokea hapo.
nafasi yako pale.
Huyo alolitoa lile boya alijua kwa nini kobe hana manyoya. Yaani lilizuka timbwili kwa sababu ya boya na maji bado hayajatoka.
Yeah.
Lakini ilikuwa boya.
Maji hapo wanayasubiria.
Lakini lilikuwa boya.
Sasa waziri amewatumia salamu wale ambao wana soma zile unit na wasiongeze malipo makubwa kwa wananchi. Hizo ni salamu kutoka kwa waziri wa maji.
Nogazi asema wape salamu.
Wape salamu. Uhuru ameandika kishindo cha saa 24 uwenyekiti CCM Samia. Hii ni katika gazeti hili, utaifahamu kwa undani zaidi. Watakaouza kadi za wajawazito watoto kukiona. Hili nalo linashangaza pia. Inakuwaje unamuuzia mjamzito kadi?
Mtihani.
Mtihani.
Kwanza si kitu kizuri.
Yeah.
Unajua pale amebeba kiumbe ambaye huenda akaja akawa kiongozi, akawa unajua ni yani sitaki kuongea sana, kasikilize nielewe afu utanielewa.
Yes. Mhm.
Kwa sababu leo siku yangu ya kuzaliwa, ulivyotaja mambo ya kadi hizo za wajawazito ama watoto, mimi nakumbuka mama alinihadisia wakati nilipokuwa mdogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifika pale hospitali kwa ajili ya kwenda kupimwa, unajua kuna kliniki ile maendeleo ya afya ya mtoto.
Mm. Yes, yes. Yes.
Kwa mimi ule mzani nilikuwa najuaga bembea. Nikishuka tu yani tukifika mamangu alikuwa kae foleni, nilikuwa mjanja tangu mdogo.
Eh.
Kwa Nikishuka nduki kwenye mzani na ninginia, nesi anakuja anajaza pale fasta, bi mkubwa anajaziwa huyo, tunaondoka.
Yeah. Nenda.
Kwa hiyo mama alikuwa anafanya shughuli zake hata mpaka saa 3 tunaenda.
Mm.
Kipindi kile hamna mambo sijui kuuziwa kadi. Yaani nakwambia hivyo na kukumbusha kwamba tulipotoka mambo ya kuuziwa kadi hamna.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nikifika pale sasa, kuna siku na mama akaniwahi akasema huyu kafundishwa na mama yake. Bibi mkubwa ananitoa mgongoni akaniwahi, niliangua kilio kama fire naenda kuzima moto sehemu. Kwa hiyo ikabidi bwana mwacheni bwana.
Eh.
Nikaenda nikaning'inia kwenye mzani pale, nikajaziwa. Mimi najua ni bembea, kumbe ni mzani.
Mm.
Kwa wakati ule kulikuwa na uhuru mkubwa, sio kama sasa hivi uhuru hakuna, lakini mambo ya kuuziana kadi, mambo yani toa kidogo hakuna, mambo ya 10% yalikuwa hakuna, huduma zilikuwa nzuri.
Mm.
Ndio maana mpaka leo wewe uko hapo ukiwa na afya nzuri, japokuwa ni mwembamba unatetema kama ubao.
Mm. Da. Habari kwa undani zaidi utaipata katika gazeti hili Uhuru, utaifahamu kwa undani zaidi. Na linalotuhitimishia magazeti asubuhi ya leo ni gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako wao wameandika CCM mguu sawa Dodoma, changamoto za muungano zitaisha kwa majadiliano. Kwa undani zaidi utaifahamu katika gazeti hili Jamvi la Habari.
Tunamalizia kwenye michezo. Mchezo uliopita katika ligi ya mabingwa barani Ulaya ilikuwa ni sare ya bao moja Chelsea na Real Madrid. Pulisic aliweza kuitanguliza Chelsea, lakini Karim Benzema namba 9 bora kwa sasa ya Real Madrid wakaja kusawazisha. Jana kulikuwa na mchezo Kelly, walikuwa wanacheza Paris Saint-Germain wakicheza na Manchester City, na mchezo uliisha kwa Man City kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, na watu walishangaa sana. Paris Saint-Germain amemtoa Bayern Munich na bingwa mtetezi.
Mm.
Kwa hiyo watu wakaona ni maajabu, na wengine wakasema subirini, Mauricio Pochettino kocha wa PSG ataenda kufanya maajabu kwa malkia pale Uingereza. Kwa hiyo mchezo uliisha katika mfumo huo wa mabao hayo. Na kwa upande wa mtandaoni pia golikipa wa Yanga Ramadhani Kabwili amewaasa watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa ambao wenye uwezo kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, kuwapa mahitaji, futari, daku na vitu kadha kadha.
Mm.
Lakini pia sikukuu ya Idi inakuja, kama unacho chochote unaweza ukatoa, kwa sababu ni mwezi wa kuchuma au ndio mwezi ambao kilishuka kitabu kitakatifu cha Qur'ani, yani ndani ya mwezi mtukufu Qur'an nzima ilishuka kunako mwezi.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo kutoka katika mtandao wa klabu ya Yanga, mchezaji huyu ama golikipa huyu alikuwa anatoa nasaha kwa watu kuendelea kusaidia wale ambao wenye uhitaji.
Okay. Nimezoea kusikia wanasema unachukua thawabu ukitoa msaada sehemu fulani, sio msaada actually, lakini ukijumuika na watu kupata aidha chakula cha jioni, kuwapelekea mahitaji ambayo wanayahitaji.
Thawabu. Unapata thawabu. Ndio. Naam, ni kweli ni muhimu kwa sababu kuna wengine hata futari hawana, ila wanafunga wakiamini ipo siku Mungu mwisho wa siku Mungu atawabariki, watapata chochote kitu.
Yes.
Kwa ukijumuika nao wakipata futari, na afu futari sio lazima kuwe na tambi, marage, chapati, kuku, viazi, matembele, sijui bagia nini, juisi, maziwa.
Tumekalili hivyo Tanzania.
Tambi ni futari ni chochote ambacho kinachoingia mdomoni baada ya adhana ya saa 12, yani magharibi.
Okay.
Umekunywa maji, futari hiyo, umekunywa juisi, futari. Kinachofuata ni shibe. Ila sasa sisi tumekalili lazima kidogo kuna chapati kidogo, maharage kidogo, si bagia, sambusa, kachori, juisi, maziwa na vitu kibao. Mwisho wa siku mtu ukishamaliza kufuturu una hema, yani kama gari lile la Morogoro lilochombolewa beti umelala tumbo juu, na hata kwenda kuswali tena saa 2 inakuwa shida. Tuishie hapo.
Jina langu ni Happiness Kelly, nilikuwa na mwenzangu Dau Kasomba, tukutakie wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.